Ni ajeni. Tulisema tuambianage ukweli mazee. Cheki, mimi sitachoka kuambia ukweli. History mazee ya kucreate friendship, una create friendship yani mabeshte zako pale umeweka ni kama asset. Hii ni kitu kabisa haibambi. Kuna wasee yani pale ambapo yatatafuta urafiki na yeye si kwamba anataka ufaindi, yani kwamba yeye ndiye anataka ufaindi kwa hiyo friendship. Yani amekuweka pale ni kama chombo, yani kama asset yani. Zake ni zile ambapo anaenda kijiweni pale anakupigia simu, hoya vipi mwanangu, nimekwama kwa shimo, yani unaweza niokolea dhao? Oya mwanangu, nimekwama kwa shimo hivi, unaweza niokolea 500? Yani zake si zile like anataka umbenefit na yeye pia benefit, yani ni ile mjengane, yani kiurafiki, kimawazo, yani kuinuana kiaso. Yani ye pale ako pale, yani anajua wewe unakuanga msee fiti, unakuanga msee wa mafomu, unaelewa, unakuanga msee unawatolea uradi yani. So yeye zake ni zile ataka atesti ile loyalty, yani aone kama huyu ni msee real kwake, yani ambapo atajifanya kwamba ako kwa shimo. Yani wase tuache hiyo ufala. Unajifanya kwamba uko kwa shimo ndio uone marafiki wako real ni kina nani. Utaingia kwa hiyo shimo siku moja na ndio umetuweka kwa hiyo hizo testi zako yani. Utaingia kwa real shimo yenyewe siku moja na utatafuta mtu wa kukutoa yani na utakosa. Juu so zako umezoea ile unajifanya uko kwa shimo, wacha upigie mabeshte zako uone kama wanaweza kukuokolea. Mbona unjifanye basi uko kwa shinda yani na uko kwa hiyo shinda, na what if ukiingia kwa hiyo real shimo yani itakuwaje? So tuache kukill friendship na mambo ya ufala ingine ambayo msee anajifanya ako kwa mashinda, wacha nipigie msee nisikie kama anaweza niokolea yani. Hauko kwa hiyo noma, lakini hiyo unajifanya uko kwa hiyo noma, so nitakuona kama yule msee ni real. Si kwanza ujiulize kama wewe mwenyewe umeinvest nini kwa hiyo best yako ndio pate wewe kuona kama ni real kwako. Kama wewe ni real kwangu, obvious pia mimi nitakuwa real kwako. But kama mimi unanitumia ni kama chombo, yani ni kama asset yako hivyo, mwanze hiyo ni story hatuwezi fikishana mahali kama urafiki. Na hiyo ndio tunaita fake friendship yani. Ni ile tu uko kwangu hiyo ndo just tu benefit ndo kuna una benefit tu, lakini hautaki ni benefit kwako. Si lazima ati friendship ikuwe mnaokoleana tu madoo na kutoleana mafomu. Hapana. Friendship mnaweza jengana kimawazo, yani kukaa mna reason pamoja na vitu zingine kadhaa. Yani lakini saa hii ufala ya kukill friendship na ambayo yani msee anasema wacha nione kama msee anaweza niokolea. Unampigia, hoya vipi, niko kwa shimo mwanangu, vipi si niokolee, sijui nini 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 nini. Then unaonanga pengine niko fiti, unaona, unaonanga niko na mandoo zangu, unaonanga niko na maform zangu fiti. So pia mimi niko na mahesabu zangu bana. Unaweza nipigie nyewe uliniona na thao 5 asubuhi. Uniambie, oya mwanangu, nataka unisaidie 200, kuna kwenye nimekwama hivi. Yani nitumie nitakurefund. Na hiyo do, marafiki wengi kuwa ready. Ukitumia rafiki yako do, kuwa tayari ku lose friendship ama ku lose hiyo do ukimdai. Na mwisho wa siku ukumbuke unaweza lose kila kitu. Unaweza lose hiyo do, unaweza lose hata friendship. So ukisaidia rafiki yako, msaidie ni ile kwamba ni kama wewe mwenyewe unajisaidia. Si ile eti na kusaidia ndio ni refund. Yenyewe inaweza work, lakini isikuwe ni ile ni kama you are taking advantage of your friend. Unaona? Si fit yani. Juu kuna mwingine pia utamsaidia na after kumsaidia hata ile pengine umejinyima mahali ndio ukamsaidia na ile do. After kumpe hiyo do, yeye ni hivyo atanyamaza. Hata pengine kama kuna shughuli fulani mko mnapiga pamoja, ni hivyo atatulia, na pengine atakuwa akikuona na kuepa, unaona? So ni nini hiyo mawase? So tuache kukill friendship na mambo ya zingine za ufala ya naona. So beshte yako ako pale, muokoleana kwa vitu kadhaa apart from do. Na kama pengine umefika mahali yenyewe uko kwa shimo na unahitaji do, akikusaidia isikuwe ndio kitu imesababisha kwamba urafiki wenu ikafifia, unaelewa? So hizi mambo za do ndo inakamu na ikipita, Na ukiona mwenzako ako na do na unataka kuona kama yenyewe ni msee real kwako, unajifanya uko kwa shimo, unataka akusaidie, mazee, si fiti. Msee anaweza kuwa nazo do, anaweza kuwa nazo, unaweza mpata ako na thao, lakini zile mahesabu zenye anapiga kwa hiyo thao ni vitu haziingiani kabisa, unaona? Anaweza kuwa na thao lakini mahesabu zenye ako nazo ni za 50K. So sasa ile akianza kupea excuse ya kuambia mazee, yani siko fiti nini nini nini, utasema huyu ashaanza ma excuse nini, conversation deaf, hapa hakuna hata nisaidia. So mazee, kila mtu ako na zake, uko na zako, mi niko na zangu, unaona? Uko na ndoo zako, mi niko na ndoo zangu, na uko na mashinda zako na niko na mashinda zangu. Pengine unaniona niko na thao, lakini matatizo yenye niko nayo mbande zenye zinahitaji do naweza kuwa zinahitaji more than 100K, lakini juu wewe unahitaji so moja na umeniona niko na thao, na sasa nikwambia mazee, yani siwezi make, wewe utaniona mimi ni fake friend, yani mimi si yule msee real kwako. Na ambapo pengine hata wengine wanaenda to an extent, hiyo msee hayuko kwa noma heni, ni ile tu amejua uko na hiyo thao, ndio maana sana kwambia mazee nisaidie, niko kwa shimo nimekwama. Ama pengine hata hiyo so yenyewe anaweza kuwa anahitaji, lakini ile vitu anaenda kufanya hiyo 100 yenye anataka kumsaidia nayo ni vitu za ufala tu. Pengine kwenu hajakula, ama pengine kuna ile shughuli fulani unaenda kupiga na ile do ya muhimu zaidi, ama pengine unaenda kutoa mtu hospitali. So lakini msee atakumsaidia hiyo, so ndiye aenda akakateka nusu, unaona? So utaenda kutoa msee yako hospitali na ile dhao, ama utasaidia huyu beshte yako na so moja akateka nusu. Ndio nikikunyima unasema wewe ni fake friend, huwezi nisaidia, lakini mimi sijakunyima, nilikuwa naye, lakini naenda kufanya vitu zingine za maana, ama pengine sijaenda kuspend mahali kwa mtu mwingine kusaidia vitu za maana zaidi, lakini mahesabu zangu haziingiani bana. So kama ni ubeshte, yani ukikuwa kwa shimo tutatoana, haina noma, lakini ile kupima loyalty ya msee uone kama huyu ni real friend, usifanye kitu kama hiyo. Juu unatafuta noma, na sasa ile ukiingia kwa noma yenyewe mazee hautajitoa. Unajifanya uko kwa noma, uko kwa shimo ndio uone real friends. Sasa ile utaingia kwa shimo yenyewe utangoja hao real friends, juu ushaharibu wote, ushapoteza wote na vitu za ufala yani. So tulisema wasee, siri ni kujituma. Kwa hii life hakuna shortcut. Unaona? Hakuna shortcut, ni ujitume mazee, uende utafute, unaona? Utafute zako, isikuwe umekuwa burden kwa marafiki zako. Wacha nyinyi wote mnaweza kuwa fit na mnaweza kaa fit na mnaweza kaa life yenye hamsumbuani, nipe nipe nipe. Inaweza kuwa pia wewe mwenyewe unaweza kuja uniambie, oya vipi mwanangu, tuende hivi nikakutolea kifomu, unaona? Si kwa wewe ni yule best, ni urafiki yetu ni ile tu najua mimi nakuanga msee fiti, natakanga tu nikutoleange form, unaona mimi nakuanga msee wa mauradi, unaona? Isikuwe hivyo. Kwa pia wewe ni best, ujiulize kwamba ni nini unaweza, ni value gani unaweza andika huyu msee kwa huyu best yangu. Isikuwe ni yule wewe umekuja tu ni kama parasite, wewe unataka benefit, wewe ndio unaangalia urafiki yetu, wewe ndio unataka benefit, yani imeshikiliwa ni ile kwamba unaona mimi niko fiti, kwa hiyo ni noma naweza kutoa, unaona? Isikuwe hivyo. Kwa hiyo pia msee ukikuja kwangu into my life unakuja na reason, unajua ni wapi unaweza nisaidia. Si kwa tu umekuja kumbenefit peke mwenyewe. Ni kwa pia mimi kuna vile ule rafiki naweza nijenga. Si wewe mwenyewe unakuja ndio ujijenge. Si ukuje kwamba unifanye mimi ni kama asset zako yani. Kikaa pale kwa kona unajua hoya, wacha nipigie the game changer, wacha nipigie Rad, wacha nipigie huyu. Unaona? Hata jiulize ni vipi unaweza ship in kwa situation ya best yako ya, unaona? Ni vipi unaweza msaidia pia kugrow? Ni vipi unaweza msaidia pia kusonga yani? Isikuwe ni kwamba uko pale yani just unufaike wewe mwenyewe, unaona? So maze tuache ku kill friendship na vitu zingine za ufala, na siri ni kujituma. Kama hutaki kuwa mzigo, hutaki kuwa burden kwa wazazi wako, kwa manzi yako, kwa chali yako, kwa maarifu zako pale kijiweni, manze si ni ujitafutie yani. Nenda upige shughuli, nenda utafute do zako, tafuta shughuli, piga shughuli yenyewe unaweza jiweka wewe mwenyewe uko fiti. Unaona? Kama ni kupiga luku, kama ni kufanya vitu zako yani zile personal yani, tafuta venye wewe mwenyewe unaweza jisimamisha, unaelewa? Yani usikuwe burden. Hata saa zingine mzazi wako uchoka na anakuambia wazee, it's too much. Shule nikupe, nilimekulea, nimekusomesha, nimekuprovide kila kitu. It's time now Utokee, uende ukagrind, ukajitafutie. So mazee, uko mahali unadepend na sister yako, unadepend na manzi yako, unadepend sana na chali yako, unadepend sana na mabeshte zako. It's time now uende utokee ukagrind, nenda ukatafute mazee. Siri ya life yani ni uende utafute, tafuta zako. Ukikuwa fiti, hakuna msee, hakuna siku utakuwa burden kwa mtu yeyote pale. Na ukisha kuwa burden hata kwa beshte yako ama kwa manzi yako ama kwa chali yako ama kwa mzazi wako, hata hiyo uchoka na maisha mazee. Sisi wote ni wanadamu yani. Hakuna mwenye huwa anakaribisha matatizo. Si wote tunatakanga like ukue tunaweza kaa tufurahie yani. Siwezi furahia sana saa ile tunakaa pale yani, wewe unanipea story tu yani, unanipea matatizo yako. Siwezi furahia unateseka, unaona? Lakini saa zile tumekaa pamoja pale kwa kuja ukaniambia, "Mazee, nimeenda hivi, nimemake do, nimeko fiti, nimeenda kadili kameingiana, niko na do hivi." Yaani si lazima umenigawa, lakini nitafurahia yenyewe best yangu una progress yani, manzi yangu una progress, chali yangu una progress, unaona, mtoto wangu yani una progress. Lakini sasa ile kila time manzi yani sijakula oya, sijafanya yani, nataka nifanye hivi, sijafika manzi, unaweza niseti, siwezi furahia manzi. Nitakusaidia sawa, lakini nitakusaidia leo, kesho, kesho kutwa, lakini after hapo hata mimi nitachoka. Kile chenye niko nacho mazee, yani niko na kuna vile pia mi niko na majukumu ya kwangu, unaona niko na vikubwa, lakini pia niko na majukumu mengi pia yananingoja kando, unaona. Ni ile kama mabeshte, yani siwezi nji expose kwako, yani ujue nikupigie simu nikwambie what I have nini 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 hivi na nakutumia hivi na hivi, hapana. Lakini mwisho wa siku hata tukikuwa mabeshte, tukue wewe ni manzi yangu, kuwe ni chali yangu, kuwe unaona, kuwe ni mtu wa karibu na mimi, elewa mwisho wa siku kila mtu ako na majukumu yake, ako na burden zake kando, unaona. Ukiona niko na vikubwa, uko na vikubwa zako, unaona. Kila mtu ako pale ako na zile mahesabu zake. Si lazima nikuwe na mashinda ndio ni maana nimekosa kusaidia, lakini naweza kuwa na kidogo, lakini kidogo yenye niko naye, ile kitu nataka nifanyie ni kwamba hata kutosha hainitoshi, unaona. Unaona, so maze tuache kukill friendship na vitu za ufala, yani ile kujifanya uko kwa shimo, utaka upigie arifu yako uone kama hoya atakusaidia. Hapana, wacha yenyewe situation igongane, ujipate uko kwa hiyo shimo, uone real friends ni kina nani. Basi lakini si kwamba ujiingize ujifanye uko kwa shimo ndio kupima loyalty, yani unaona, utapoteza marafiki wengi sana. Hakuna mwenye huwa anafurahia mashinda. Mimi siwezi come into your life like siwezi, hatuwezi kuwa mabeshte yani nimekam ile like nimekam through kwamba mimi nimekuja tu kuwe mabeshte, tukue tuna nikuwe na kuokolea. Hapana, naweza kuja hivyo pia nitajipea jukumu kwamba niulize ni nini naweza change kwa huyu msee kama beshte yangu, yani nini naweza muongeza, like ni vipi naweza kumuinspire, yani ni aje, ni effort gani naweza make kwake pia ya benefit na urafiki yetu. Sikuwe mimi ni mtu yani waku nisikuwe parasite kwake, unaona, ama nisikuwe ni msee nimekuja ni kama burden, yani unaelewa. So marafiki mazee, friendship ni kitu ya maana sana, tuitunze yani, tusichukulie kama kitu ya kawaida hivyo ya like unaamka tu asubuhi ni kama umechoka na mimi, unachukua namba zangu na unawacha nione kama msee ni real kwangu, unajifanya uko kwa situation noma, yani nataka kuona kama nitakusaidia. Usifanye hivyo juu nikifail utanipoteza, na kama ni kunipoteza nipoteze live live rather than kunipima. Sawa, good time mazee, nenda pale kwa YouTube, subscribe to our channel pale, ni Rad RAD The Game Changer 254. Pale tunadina footwear, tunauza zile kaluku kali kali kama hii hapa hivi. Si ndo tunauza zile vitu kali kali, yani the town, zile viatu kali kali zile zote yani mnaona kule kwa mitandao, si tunadili nazo, tunavalisha wasee kwa my events. So guys, support boy wenu ndo tufike mbali zaidi na ndo pia tuweze kuendelea kusukuma hii kitu. So Tubonge Show, tunachanuana kama majuzi, and we are doing it each every Thursday. Tuzidi kusapotiana, kushare video zetu pale, unashare na maarifu wako. Na hii kitu hatufanyi Tukiwa na machungu yeni, yani ni tunataka sisi wote tuone tunainuana na tunainuka, au sio? So hakuna chuki, mazee, hakuna ubaya, hakuna yani, hakuna ile like umetarget msieni ndio maana unafanya vitu kama hizi, but ni ile ni real life yenye tunaishi pale vijiweni mazee, pale kwa mtaa, unaona ni vitu zenye zina happen, unaona. So guys, wacha tuzidi kugrow pamoja, isikue umecome to life ya msee kwa burden kwake. Wacha kama situation tagongana upate umekuwa burden kwake, wacha hii situation yenyewe tatatua na utajua real people kwako ni kina nani, but usijifanye uko kwa noma ndio uone jua real people. Juu ukitafuta noma, what if wewe mwenyewe utajipata kwa hiyo real situation yenyewe, utakushapoteza wote mazee, na wase come through itakuwa ngori sana. So kama ni friendship, friendship kwa pale, tujengane kimawazo, tufurahie, unaona, kuja tupige story zetu pale. Kama uko na stress zako unaondoka pale uko fit, unaona. Si lazima tu umecome through kwa life yangu kama best ndio nikuwe na kuokolea kwa noma. Pia mimi niko na noma zangu, ni ile like siwezi expose kwa kila mtu, unaona. Hatuwezi expose pale kwa kijiweni, tutaka sisi wote tumekunja sura, yani tuko na mahuzuni, lakini tukipatana pale lazima mwisho wa siku tutabasamu, yani lazima tufurahie, yani unaona. So lakini mwisho wa siku kila mtu ako na bande zake, kila mtu kuna ile life and life anapitia, na una struggle, unafanya struggle zako ndo at least kuona mwisho wa siku umesmile, unaona. So mazee, isikue tumekuwa burden kwa marafiki zetu, yani ikuwa umekuja kwa life ya msee kwa nia ya kumuinua na kumjenga na kujengana, si basi we mwenyewe umekuja pale ndio we mwenyewe umbenefit, unaelewa. So guys, till next time, niite Radi the Game Changer mwenyewe, kaza buti, au sio? Pamoja.